Thank you, makofi.
Kwanja ti gwĩthamba. Haya, nĩ ũcio. Wapi makofi jameni? Kama
Ukai wajukuu, ukai wajukuu, kujeni wajukuu tuoge, ukai twithambe ithuothe.
three, wapi makofi? Thank you, governor. Ekũingĩra harĩa. Icio nĩ ithatũ.
Tuko na borehole sita katika Ondiri Water Catchment. Moja ya hizo ndio tuliweka ili kuja upande huu ilete maji. Hapa maji imekuwa changamoto sana kwa sababu hii ni mahali kame na maji ambayo inapatikana ni borehole inatoa kama 5 cubic. Sasa ukiangalia 5 cubic haiwezi hata kutoshelesha watu wa hapa, na ndio tulifikiria tukawa na mpango wa master plan wa kufikiria si lazima ati maji itoke mahali inatakiwa kukunywea, na ndio tukaanza hiyo mpango kama vile nimesema, Ondiri catchment imeleta maji upande huu. Ile project ambayo tumeanza hapa itakuwa wao watu watakuwa wakipata 1 million liters per day, lita milioni 1 per day, na tutaendelea tukiongeza kwa sababu ile pampu iko pale iko na kiasi ya kuongeza hata ikue 1400, lakini kwanza tuangalie ili tujue system reticulation system iko namna gani. Tukifikia mwisho wa mwaka ujao, water connectivity katika Kiambu kwa kawaida imekuwa 56%. Tunafikiria within the next 1 or 1.5 years tutafika 88 or 90%. Tuwe tu tuna 10% ya manyumba ambayo haina maji, na hiyo sasa tutakuwa tukiaddress.
Mimi naitwa Monica Mwihaki. Kwa maji kazi ilikuwa ngumu sana. Kwa maana kama mtu anataka maji anaenda kutafuta, saa ingine kama huna punda unaenda mbali, na ukiwa na punda pia unaenda mbali zaidi. Kwa hivyo siku ya maji ilikuwa siku ya maji. Kwa hivyo sasa si maji ilikuwa shida kwetu. Kuanzia leo si tunasikia furaha, tutakuwa tukioga, tutakuwa tukifunga hata kuku hatuna, lakini tutafunga hata ng'ombe. Mimi ni kufurahia na kusema serikali ya kaunti, hata serikali yote ya Kenya tumeshukuru kwao. Kwa maana si tangu kuzaliwa hatujaona maji kwa mlango. Na sisi tuko tena washosho. Sasa sisi ni washosho. Kwa hivyo sisi na watoto wetu na familia yetu tumeshukuru sana sana, na Mungu ambariki na abariki serikali yetu na nchi yetu ya Kenya.